Hello, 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 hello guys. Hapa ni Sphinx. Najulikana kama D. Hapa tuna Felo. Felo, tunaweza salamia watu before tuanze.
Ni Felo hapa. Leo pia tuko na ma encouragement mingi, maswali mingi.
So guys, kama kawaida leo tuko na questions. Wisdom Corner kama kawaida. So naweza anza leo, acha nianzishe then Felo atafuata. Question hapa kama kawaida nauliza then na jibu then tunaweza discuss na Felo pia. So the question number one, what keeps you awake at night? What keeps me awake at night? So guys, naweza sema the things that keeps me awake at night, number one, loved ones. Maybe loved ones, naweza sema watu wananipenda ama watu wenye wako karibu na mimi wanaweza taka kunijulia, yani wajue maendeleo yangu, wanaweza taka kuni wish maybe good night, ama naweza chat na wao at least to wish them good night ama to chat maybe tujue kulikuwaje mchana, day spent imeendaje. So hao ndio watu wanaweza ni keep awake, ndio nilikuwa naongea nao at night. Kitu ingine maybe unfinished goals, kitu ingine ni opportunities, fear of failure, fear of being failed. Yeah, maybe inaweza kuwa na inani keep at night inani keep awake because kuna vitu nataka niachieve. Lazima usiku nipambane, nijue wapi nimemake blunder, ni nini nafaa ni adjust kwa maisha yangu. So those are some of the things that can keep me awake. Kwa umeridhika na question yangu hapa?
Yeah. Pia mimi kupitia kwenye question kwa success. Fearing failure, fearing being bankrupt and keep to awake at night. Yeah,
So hiyo ndio vitu zinaweza to keep maybe awake.
I think so.
Number two, question number two.
So, what is one habit you are trying to break? A habit that I'm trying to break.
One habit that you are trying to break.
Yeah,
Tabia fulani tu yenye uko nayo yenye unatry ku break lakini inakuwa ngumu.
Inakataa. First, impulsive spending, yani kuspend tu
Kuwa spendthrift.
Kwa spendthrift. Kutumia pesa vibaya.
Yeah.
Yani kutumia pesa tu kununua vitu haina maana.
Maisha unatumia
Yeah.
unatumia pesa vibaya, maybe kununua vitu yenye hautaki hata kununua. Unaspend tu maybe haujiulizi hii kitu nafaa ninunue kwanza, unapata tu umetumia pesa vibaya.
Kutumia pesa vibaya.
Oh.
Impulsive, yani natumia pesa bado nakuja kuregret sasa nimefanya. Ndio I'm trying to break that. Ya pili ni skipping self care.
Doing what?
Skipping self care, yani
Skipping self care.
Yeah,
Oh.
skipping self care. Yani napuuza kupumzika, ku take rest, take rest. Napuuza hiyo kupumzika, kufanya mazoezi.
Oh, amesema skipping self care.
Mental
Skipping self care in a way that number one, anaweza kuwa na skip maybe doing exercises ni kitu ya muhimu, lakini unapata na skip. Number two, unaweza pata kitu kama
Self care, rest,
ya kulala mapema, taking rest.
rest, exercise.
Unaweza pata analala kitu kama 2 hours, inakuwa ni ngumu yeye ku rest. Wanasemanga mtu inafaa ulale for how long? For how many hours?
8 hours.
8 hours.
8 hours a day.
Maybe 7 to 8 ama 6 ikuwa mbaya, lakini utapata yeye ana skip. So vitu kama hiyo ndio inafanya ana hiyo ni vitu vyenye inakuwa inafanya
I'm trying to break those things.
Yeah, vitu na try ku break lakini inakuwa ni ngumu. Maybe number one amesema kuwa bankrupt. Number two amesema skipping self care.
Yeah.
Alafu kufanya exercise anapuuza. Kama last time nilikwambia kwenda kitu kama gym, kwenda jogging maybe asubuhi inakuwa ngumu yeye kufanya.
Yeah.
Kitu ingine ilikuwa nini ya mwisho?
Also, your mental health is very important.
Mental health. Mental health kwa kitu kama tuseme mental health.
Yeah.
By the way, kila mtu inafaa aende afanyiwe mental health check check up.
Check up.
Unajua unaweza fikiria uko sawa, kumbe unapigwa na depression na hujai jua. So mental health care tena ni kitu muhimu sana.
Yeah, mental health ni kitu muhimu sana.
So the third question, what's something people assume about you but it's wrong? Something people assume about me but it's wrong. Watu wana assume nini kwangu lakini ukiangalia ni wrong. Watu sometimes wana assume nini? Kitu ya kwanza they assume that maybe I'm introvert. Maybe mimi ni mnyamavu. Lakini unaweza pata mimi nikiwa na mbogi za watu nawajua, tunapiga tu story fit, eh? Tunapiga story kama friends, lakini nikikuwa nimenyamaza hivi watu wanaona mimi niko introvert. And that brings to the point number two of which watu wananichukulia mimi niko serious because maybe being introvert, mtu anafikiria mimi niko so serious. So hiyo point number one being introvert, point number two maybe mtu ananichukulia mimi niko too serious, of which it is not, they just assume. Wewe unasemaje kuhusu hiyo? Ni nini watu wanaweza kuwa wana assume kwako na ni kitu yenye sio hivyo venye wanafikiria?
For me, that I'm so kuwa silent,
Kukuwa silent, introvert, being introvert.
mnyamavu, mm,
Yeah. Being introvert pia unakuwa introvert,
mnyamavu. Watu wanaassume hivyo.
lakini wewe ni mtu unaongea.
Watu wanaassume hivyo ati huyu jamaa tu anakuwa nyamaza, aongea kana maneno.
Yeah.
Yeah.
But wewe una mtu unaongea.
Mimi ndo
Kuna kitu kingine maybe ni kitu yenye watu wanaassume lakini si wewe mko hivyo. Watu maybe wanakuassume hivi lakini wewe uko hivi.
another thing.
Maybe watu wanafikirianga wewe ni bosi fulani lakini ukiangalia sense maybe hata wewe ndio hujaomoka. Ama watu wanafikirianga wewe ni kama maskini fulani lakini wajui kuna venye umenyamazia madoo pahali.
Hii hapo kwa nini? Nasema kwa nini?
Kama ni hiyo tu unyamavu.
Ilikuwa tu hiyo peke yake, hiyo ndio najua kwa sahi. Nyamaza.
Oh.
Yeah. Hiyo ndio najua kwa sahi.
So question nyingine ni wewe.
What's something you pretend doesn't bother you but it does?
What's something you pretend it doesn't bother you but it does?
Mm.
Ni nini yenye sijui una understand your question aje?
Something that you pretend it doesn't bother you. Yaani kitu inakuumiza lakini
Au ni kitu yenye inaweza kuwa inakubore lakini
it doesn't bother you but it does.
that it does.
Yaani una pretend yenye ikuumiza lakini inakuumiza in real sense.
So ni nini hiyo inaweza kuwa ina kwa maisha yako ni nini yenye inaweza kuwa inakubother but una assume?
Ina failing,
Failure
failing or making mistakes.
or ku make mistake.
Yeah.
How hebu unaweza define, unaweza just to to describe how
Hapo kwa failure, failing in business, it doesn't bother you but it does.
Hapo kwa failure na
Something that you
kwa failure na making mistake, maybe wewe ukifail kwa kitu fulani ulikuwa unafanya, so watu wakiona umefail, kuna venye tu inakuuma, lakini wewe unaona it doesn't bother.
Sawa
Kama kwa kitu kama mistake, umemake mistake, kuna venye tu inakubore, lakini wewe una pretend ah, hii ni umi bana, niko tu sawa.
inakuboa tu. Tu sawa, na feel iko sawa.
Eh,
Ingine ni lack of recognition.
Or lack of recognition.
Una feel kama you're not noticed.
Aje yani?
Yaani
Unaweza kuwa na make effort hata kwa nini lakini haukui recognized.
But unaweza not notice anything.
Oh, maybe hata unaweza kuwa unafanyia mtu kitu, umemfanyia kitu vizuri, lakini badala hata recognize afanye tu thanks.
Yeah.
Mtu amenyamaza tu.
Yeah.
Oh, by the way, na kuna venye naomba, imagine guys, wewe umesaidia mtu to the fullest, lakini ile point ya kusema tu thanks. Ile ni vizuri kusema thanks. Kusema tu thanks, mtu hawezi sema thanks. Kuna venye tu hata mtu una feel, hey, hata next time unaweza kufanyia mtu kitu akikufanyia hivyo kweli. By the way, ina make sense.
Mm.
So it's me.
Yeah.
What is the best advice you ignored? The best advice that I ignored. Maybe ni advice yenye mtu huwa anani advice yenye wewe unaweza kuwa unaniambia kila wakati lakini huwa na ignore. The best advice that I normally ignore. The best advice that I ignored.
That you normally ignore, what's that?
Kwa kuna hii venye wanasemanga invest in yourself. Invest
In yourself.
In yourself. By the way, kuna hii wewe unataka ku invest in yourself. Kuna hiyo advice lakini huwa na nini na puuza because unaweza pata mtu na spend pesa mingi kwa kufurahisha wengine lakini sijijengi mwenyewe.
Jijenge mwenyewe.
Number two, patient space. Kuna hiyo msemo mwenye anasema patient space. But mi huwa napenda kurush kwa vitu, nataka tu yani nifanye tu vitu haraka haraka, sitaki kuwa na patience. Hizo ndio advice yenye huwa na ignore. Yaani nataka vitu ifanyike haraka haraka. Sijui kama uko na moja yenye huwa ni advice unaijua lakini huwa una ignore.
Rushing in things. Ni kama tu yako tu ya impatience.
Patient space. Unakuwa na ile mbio ya kufanya vitu.
Hiyo ndio yafanya kitu.
Mwisho tunafanana, kuna some point tunafanana.
Yeah.
Another question is you.
How do you deal with pregnancy scare? How do you deal with pregnancy scare?
How do you do?
With pregnancy scare.
How do you deal with pregnancy scare?
Yeah, kama kudanganya kwa pregnant.
Kwa mtu akikusingizia ama umepea mtu mimba, then how do you do next? Unaogopa maybe.
Yeah.
So what is your next step to do?
First step, seek support from friends.
Seeking support from friends.
Ama but mimi ninge consider confirm the situation. Yeah. Kwanza.
Unaweza ambia friends then wa advice.
Confirm kwanza situation ndio uende kwa friends.
Or you confirm the situation.
Yeah.
After confirming the situation that really it's you na nini ime happen.
Yeah.
Juu unajua mtu by the way anaweza kudanganya wewe niko na mimba na kumbe si yako na ama hana. Na ako pale anakudanganyia, unaanza kuchunga mtoto ama unaanza kuchunga mtoto.
Yeah, sasa hapo confirm the situation
Ukisha confirm then
ndio seek advice from friends.
So seeking advice from friends, kila mtu tu wenye ni friends wako ama wale trusted.
Trusted friends, not friends in ati ule mwenye unamtrust na rafiki yako.
So amesema seeking advice from friends. Kwanza you confirm the situation. If kama ni yes, hiyo mimba iko ama kama ni yako. Then from there you can just number two, seeking advice from friends wenye wanaweza kusaidia kwa advice, maybe tufanye hivi, tufanye hivi. Inakuwa muhimu. So another one, kama kuna kitu ya kuongezea hapo.
Confirm the situation, seek advice from friends, up from hapo una choose ufanye nini.
Unaweza ambiaje wale watu wenye wanalea mimba maybe yenye si yako, wajue na sasa mtu amekuambia tu niko na mimba yako na unaona kuanza kulea. Hujafanya DNA ujue na kitu iko sure.
For me, if you trust your partner, firstly, just confirm the pregnancy is there.
Na kuconfirm unaweza confirm aje maybe?
You can buy the pills za kufanya nyumbani.
Ama pia test kit.
Test kits, Pregnancy kits.
Yeah.
Na kama iko utakubali tu ni yako ama utafanya nini nyingine kuprove that ni yako? Because maybe ulikuwa una doubt.
If you are in doubt, unaweza pima.
Una doubt maybe hii mimba si yangu, labda ni ya mtu mwingine.
If una doubt, unaweza enda kupima DNA.
Unaenda kufanya DNA.
Unasema hapana.
So umesikia guys, ukipima ujue ni yako na unaona kuna venye si yangu, unaweza enda upime DNA for you to be sure that kitu yenyewe yenye anachunga ni yako. So another question, for which it will be the last question. The further question is what's one belief you change recently?
Nini?
What's one belief I changed recently?
What's one belief?
What's one belief I changed recently?
What?
One belief I changed recently.
One belief.
So mi naweza sema one belief that I changed recently. Number one, I used to believe that success means wealth. But now I believe success means peace of mind. Now I believe that success means peace of mind and purpose. But kitambo alikuwa na believe that success ina means ukiwa na mali. Wealth. But ukiwa na peace of mind na ukiwa na hizo mali, umekuwa success. Because unaweza kuwa na hizo mali but inakutesa, inakuumiza. Wewe kuna kitu yenye ulikuwa una believe but recently umechange.
I was believing. I was fearing to take risk.
Ulikuwa na hiyo ni kitu yenye umechange recently.
Yeah. The positive side, I was, yani nilikuwa naogopa kutake risk.
Maybe ulikuwa una believe unaenda na situation venye iko, but ukaamua change and you believe taking risk is an advantage thing.
The situation Yeah.
Oh, guys, Bora ikuwe positive risk.
Bora ikuwe positive risk. Yeah.
But on the last episode ulituambia ati risk bora ni risk yoyote, hata kama ni ku take risk bora umewekelea pake isikuwe negative ikuwe positive, ama ulikuja ukachange mind?
Change mind bado ni hivyo.
Yeah.
Mimi naambia watu msiuane, bora risk.
Bora msiuane, bora usimwage damu.
Bora usimwage damu.
Na ni kitu naenda do.
Eh. Kinaleta pesa, bora usiuane.
Ni hayo tu wadau, ma questions imekuwa kama hizo venye tumeuliza. Tuliamua tufanye short episode hapa hivi. Tulikuwa na questions tukasema tu discuss. Fellow, sijui kama uko na kitu ya kuambia watu before we wind up.
Mimi sina question.
Unaweza ambia nini wadau before tufunge?
Mimi nawaambia,
Wa take risk.
Take risk in everything. Take risk in this life. And in everything you do,
Husisha God.
Husisha God and have consistency.
Yeah.
Consistency is the key to everything.
So mimi naweza waambia keep on the spirit, take risk venye Felo amesema, bora usimwage damu ya mtu. Ni yeye tu, imekuwa tu sana. Shix hapo hivi nikiwa na Felo na D. Peace. Nawapenda tu sana.